Hivi sasa sisi hapa katika ardhi ya Tanzania tuko kwenye kipindi cha likizo. Watoto wako majumbani, hawaendi mashuleni. Mashule yamefungwa, watoto wako majumbani. System ya sisi wa Tanzania na hususan Waislamu huwa tuna kitu kinachoitwa madrasa, na madrasa zetu ndiyo mahala pekee panapowalea watoto kwa maadili ya Kiislamu. Kwa hivyo niseme ya kwamba likizo tuliyokuwa nayo, likizo ya mashuleni, ni fursa muhimu, la tudayiuha. Ni fursa muhimu katika kuwalea watoto na kuwapeleka watoto madrasa. Fursa hiyo tusiichezee, kwa sababu kuchezea fursa, kuchezea muda unaopatikana ni khasratun wa nadamatun, ni hasara na ni kujuta. Nabiyullahi Shuaib katika aya ya 88 ya suratu Hud, ambaye alitumwa kwa watu wa mji unaoitwa Madian. Shuaib katika mambo aliyokuwa anawaambia watu wake, alikuwa anawaambia in uridu illa alislaha mastata'at wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Jamani, mimi nimekuja kutengeneza jamii, kufanya jamii iwe inakwenda kisawasawa, jamii isiporomoke kimaadili, jamii iwe na watu wema, jamii iwe na watu raia wema, jamii iwe na watu wanaokaa vizuri. Ma uridu illa alislah. Na namuomba Mwenyezi Mungu anipe taufiki katika hili, na namtegemea Mungu, simtegemei yoyote. Hii ilikuwa ndiyo slogan ya Nabiyullahi Shuaib kwa watu wa Madian. Muda huu wa likizo, kipindi ambacho watoto hawaendi shule, ni fursa ya kuwapeleka watoto madrasa, ni fursa ya watoto kushinda madrasa, kwa sababu madrasa zetu ndiyo mahala pekee panapoweza kuwatengeneza watoto wetu kimaadili mema. Fursa hii kama tutaipuuza, tutambue ya kwamba tutajuta kama walivyojuta watu wa Lut. Ndugu zangu wapendwa, leo tukitaka tuwahesabu watu wema na watu wazuri Waislamu waliopita katika nchi hii, wote ukijiuliza ni watu waliotakharaj madrasa. Kipindi cha mapumziko ni fursa, wazazi, walimu, haitakikani fursa hii kupotezwa, kwa sababu siku shule zikifunguliwa hatuna muda wa kuwasomesha kama kipindi tulichokuwa nacho. Billahi alaikum, hivi mtoto ambaye hamkumpeleka madrasa na wala hamkulitilia mkazo jambo la kuwasomesha watoto madrasa, na kipindi cha likizo kama hiki mkakitumia vizuri ya kuhakikisha watoto wanasoma madrasa, billahi alaikum, wapi watapata malezi baada ya kufa kwenu kuwazuru kwenye makaburi yenu? Mtapata wapi malezi hayo? Ni wapi panapolelewa watoto ya kwamba zuru lqubur fa innaha tudhakiru lakhira, zurini makaburi, yatembeleeni makaburi, kwa sababu makaburi yanawakumbusheni akhira. Malezi hayo na maelekezo hayo utayapata wapi kama siyo madrasa? Na malezi hayo yatafunzwa muda gani kama sio huu muda wa likizo, muda ambao watoto hawaendi mashuleni? Mwisho, napenda kumpa pongezi za dhati kwa kweli Mheshimiwa Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana kwa kusimama kwake mstari wa mbele kuhakikisha Waislamu wote, madhehebu zote zinakuwa kitu kimoja. Ni darsa muhimu, ni jambo la kuigwa. Lakini nataka niwaambieni hivi, Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana ni khiriji wa wapi?
Hizi fikra za umoja amezipata wapi? Za kuwaunganisha Waislamu wote Tanzania, mashia na masuni kuwa kitu kimoja, maibadhi. Haya yote ameyachukua mahala panapoitwa madrasa.